Kamati Kuu, wageni wenzangu waalikwa, wajumbe wa mkutano mkuu. Hivi ni mchana sasa hivi. Habari ya mchana. Maana naona mmetikia kwa sauti ndogo. Habari ya mchana. Na ubwabwa upo eh? Tena mmetikia kidogo sana, kidogo sana. Labda niwape salamu ya kwetu hii ya nchi yetu, si ndio eh? Hapana eh? Haya basi tuendelee. Sasa baada ya salamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, naitwa Sisti Nyahoza, ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Nipo hapa namwakilisha msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, sisi jukumu letu ni kusimamia katiba ya nchi kuhusu masuala yanayohusu masuala ya vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa, katiba zenu na kanuni za vyama vya siasa. Ndio maana kuna mtu ametoka hapa ameongelea mambo ya akidi. Kwa hiyo tuko hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kutekeleza wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba vyama vya siasa vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria ikiwemo katiba zenu. Ajenda mlizoziweka hapa za kuzindua ilani zipo kwa mujibu wa sheria, kwamba chama kinaweza kuwa na ilani katika uchaguzi, tunakwenda kwenye uchaguzi. Ajenda mweweko hapa ya kuteua wagombea mnatakiwa mfanye kwa mujibu wa sheria, ina maana mfuate taratibu, sheria ya vyama vya siasa na katiba yenu. Kwa sisi tuko hapa kuangalia, na nisipo mimi peke yangu tu, kuna wageni wengine hapa mpaka watu wanaotoka katika ubalozi tofauti wapo kuangalia jinsi demokrasia inavyofanya kazi katika vyama vya siasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea kabisa leo tutaona jinsi gani CHAUMMA sasa inakwenda kujiandaa na uchaguzi mkuu kwa kuteua wagombea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyosema wenzangu kwamba CHAUMMA hii sio CHAUMMA ile, na hata sisi walezi, mwanao akikua unamuona, mwanao akikua unamuona. Sasa hii niwapongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunawapongeza kwa mabadiliko haya, mabadiliko mazuri, kuona tunawatakia heri. Na kuna mmoja amesema hapa, kiongozi wa chama, kwamba vyama vya siasa viko sawa kwa mujibu wa sheria. Lolote linaweza likatokea kama lilotokea CHAUMMA. Ukakuta kuna mabadiliko chanya, mambo yanakwenda vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichojifunza, ukimhamisha simba kutoka mbuga hii ukampeleka mbuga nyingine hawi paka. Kwa hiyo usiende ukamchezea kule ukafika wa paka. Kwa hiyo nilipoona mnarusha rusha helikopta nikajua ndio wale wale walikuwa wanarusha kule. Kwa hiyo nilipoona, niliposikia nikasoma soma barua mwaliko wa mkutano mkuu wapi Mlimani City, nikajua ndio wale wale. Simba yule yule kama mbuga, si ndio? Hongereni sana kwa watu wasitafute mchawi. Hongereni sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ninachowatakia uchaguzi mwema, na katika uchaguzi zingatieni sheria, ule ni ushindani. Katika ushindani ustaarabu unahitajika ili kuweza kudumisha amani ya nchi yetu na ustaarabu wa nchi yetu. Kwa hiyo bado kusema hayo, nawapongeza sana, nawatakia mkutano mwema. Asanteni sana.
Nakushukuru sana msajili msaidizi wa